Miaka 25 ya mtandao wa jinsia ilipokuwa inaanzishwa na kuhangaika kupata nafasi hata pa kukaa. Nakumbuka mkutano mmoja tulipaswa kukaa kwenye baa ya Udasa. Hatukuwa tumekwenda kunywa, lakini ilikuwa ni katika kupata mahali pa kujiweka. Wakina Marjorie Mbilinyi, wakina Koda, wakina Aseli Muro, na wakumbuka wote. Wakati huo ndio nimeanza kuhangaika na Beijing. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa na maono ya mbele kuona umuhimu wa kuwa na mtandao huu ambao kwanza ulishiriki kikamilifu katika kuandaa Beijing na hapo baadaye kupokea matokeo ya mkutano wa Beijing, mkutano wa 4 wa Umoja wa Mataifa kuhusu wanawake duniani. Bila TGNP iliyokuwa imeshajiandaa ingekuwa vigumu kupokea hayo matokeo, na pia ingekuwa vigumu kwangu mimi kufikisha ajenda zinazozungumzwa katika mkutano huo katika maandalizi kama sio TGNP. Nakumbuka mlivyozunguka nchi nzima. Namkumbuka sana marehemu Mary Mwingira na Fides Mwingira, walifika mpaka kwetu Ukerewe, kwa sababu mimi nilikuwa nimesema mkutano wa Beijing utafanikiwa tu kama kila mwanamke duniani akiwemo na mama yangu watapata nafasi ya kusikia Beijing ni kitu gani. Na nilipokuja kusalimia nyumbani, mama akaniambia walipita hapa wasichana fulani hivi wananieleza eti kumbe kule mnashughulikia haki za wanawake. Nikasema ndiyo mama. Nikawa nimefurahi ya kwamba kama na mamangu amesikia mkutano wa Beijing, basi ni mafanikio makubwa. Na mama wengi walisikia juu ya Beijing na wameendelea kusikia juu ya Beijing. Wanapata tabu kusema mkutano wa 4 wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za kibinadamu, lakini tunakatisha tu Beijing. Na hapo hapo wakazuka na vikina mama Gertrude, vimama vya Beijing vingi tu ambavyo viko hapa, wote wakina Aseli Muro hao wote wakina Mary Rusimbi, vyote ni vikina mama Beijing pamoja na mama Mongella. Sasa kwa siku ya leo ninaomba niwapongeze sana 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 TGNP. Naomba tujipigie makofi. Mkipiga makofi kidogo kidogo, mimi narudi kukaa. Mi mwenyewe mnaniona hapa kiti hakinitoshi kwa sababu ya furaha. Miaka 25 sio mchezo. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuliobaki hai tuko hai na bado tuna deni la kufanya kazi mpaka pumzi yetu ya mwisho, tukiwatumikia wanawake wa Tanzania, wa Afrika na dunia nzima. Kwa hiyo hongereni sana sana tena TGNP. Napenda pia katika miaka 25 TGNP imetoa mfano, huu mtandao umetoa mfano mzuri wa kufanya kazi kwa weledi, kutoka kwenye kujibanabana kwenye vimeza vya UDASA siku hiyo. Leo tuko mahali ambapo hata wizara nyingine hazina mahali pazuri kama hivi. Msipojipongeza basi mtakuwa na lenu jambo, kwa sababu hii ni kazi ya mtandao. Hii ni kazi ya mtandao, nguvu ya wanawake, nguvu ya wanawake wanaoweza, nguvu ya wanawake wanaojiamini. Ndugu zangu, Juzi juzi tu hapa nilikuwa na tafakari, hivi mimi nimefanikiwa nini? Sitayataja yote, lakini kubwa nimefanikiwa kuwa hai. Sikutegemea miaka 25 ni mepesi hiyo ukaishi na ukaendelea kuwepo na unadai. Kwa hiyo na kujidai, sivyo? Kwa hiyo nimeshukuru Mungu ameniweka hai, lakini pia nashukuru nimevuka hatua, pamoja na kwamba bado ni kwenye TGNP niko dada, lakini nimevuka. Nilipoenda Beijing nilikuwa dada kweli kweli. Tulipomaliza Beijing nikawa mama kweli kweli. Nimetoka hapo sasa ni bibi. Wiki iliyopita nimepata mjukuu wa 12. Sasa Mungu akupe nini? Jicho la tatu. Sasa hivyo pamoja na macho mawili ni mazuri, lakini ukipewa la tatu utatisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, na tungependa kuorodhesha mafanikio ambayo tumepata mtu mmoja mmoja, ni makubwa. Na mie katika Tanzania ya viwanda najisikia nina mchango wangu. Kuna mjukuu wangu amehitimu katika chuo kimoja Uchina cha chemical engineering. Kwa hiyo ni mchango wangu ambao nitautuma huko kwenye dunia ya viwanda, ili na wengi hapa wakina Aseli Mulo, wakina wote nawaona wana wajukuu ambao tutawasukuma kule katika dunia ya viwanda. Ndugu zangu, mnanifahamu mimi, mkinipa nafasi ya kusema ndio kazi ninayoijua zaidi kuliko kazi nyingine. Kwanza kama mwalimu, tena sio mwalimu tu, mwalimu wa walimu. Mimi nilisomea kufundisha watu kuwa walimu. Sasa kama mwalimu anaweza kuzungumza, je, mwalimu wa walimu ana uwezo gani? Kwa hiyo hilo moja, lakini nataka niwaambie msiwe na wasiwasi. Lakini pia nimekuwa mwanadiplomasia, na ukiwauliza hawa wanadiplomasia wenzangu hawa, kazi moja kubwa ukitaka kufanikiwa ni uwezo wako wa kuzungumza na kuzungumza kwa lugha ambayo inawafanya wenzako wafurahi. Hilo lingine la pili. Ya tatu, kwa nini nasema ndiyo kazi naijua? Mimi ni mwanasiasa nisiyetiliwa mashaka, na ninapoomba kura lugha naifahamu sana. Wale wote wanaohonga hawana lugha, wanashindwa kutoa hoja, ananunua sababu ya shida zetu na umaskini wetu. Tunamsikiliza huyo mwenye mapesa yake. Ni kama hapa nilishasema neno moja likatembea dunia nzima. Niliwaambia hivi, vijana wa siku hizi wanabaka kwa sababu hawajui kutongoza, na wanasiasa pia wasiojua kujenga hoja wanapotoa hongo wanabaka. Sasa ndugu zangu, ningependa tu niseme TGNP hongereni sana. Mwaka kesho tuwe pamoja katika njia zote kusherehekea miaka 25 tangu tulipotoka Beijing, na ninajua mtakuwepo kwa nguvu ndani ya nchi, nje ya nchi, bado Tanzania tuonekane tupo. Naanza mimi ni mwalimu, natoa homework jinsi na
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.